Mais au moins miko na mavantage parce que à travers visibilité ya TikTok miko napata quand même ma contrat. Ouais. Mais donc njo ile mavantage niko napata grâce à TikTok.
Wow, ndio nitaka kuuliza unakuwa unaishije, kwa sababu samani nikuulize swali la kijinga, lakini naomba unijibu bila kuniambia oh, ama usinilande.
Ndio.
Una umri gani?
Présent.
Una umri gani? Umri.
Umri.
Una miaka mingapi?
Miaka 24 ans.
Wow. Kwa miaka 24 umesema bado hujaoa. Vipi unamuduje maisha yako ya ujana ukitafuta huku ukitafuta huku, then pia ukifanya comedy? Inakutokea leo umetoka katika maisha ya ujana unakuwa baba wa watoto, aidha mume wa mtu. Sasa hapo mke wako anakuambia wachane na mambo haya, wanafanyaje?
Donc hakuna mwani mushikie. Donc déjà nju avant ni wewe atanikuta déjà muikaji atanikuta. Donc kama ananitika atanitika na comédie yangu, atanitika na kile kiko ndani mwangu. Donc hakuna mwana afike mama mwevi anikataza sasa hapa mimi napenda ache comédie, no.
Na vipi kanisani, mchungaji wako hajawahi kukwambia kijana, unayofanya ni dhambi, Biblia inasema wakomedia watarithi ufalme wa Mungu? Hawajawahi kukwambia hivyo?
Basoniambiaka.
Ila ukafanyaje?
Ah?
Ukafanyaje?
Bon, basha kunyambiaka, mais kuku tupaka bantu bale bana anakuexpliquer bintu bien, parce que mu contexte ya mingi bale bana bebaka un artiste, bashwa c'est un artiste, bantu ba mingi, majorité ya bantu bashwa c'est artiste ndio abambe succès, bantu bamuyue, il faut par exemple abambe dawa.
Ndio.
Ah, njo ile nikambi conception ya kwanza bantu ba mingi mtu aife succès na bamba dawa. Maintenant kukubale nabo à travers tu ya travail yake Mungu anamsaidia anabamba. Alors mie balanzo nyambia comédie haina mbaya. Dès le départ haina mbaya, mais inakuwa mubaya ni kama unaanza penda vya kuchangachanga amo pour que ufais succès, ubambe dawa, uingie à gauche à droite pale ndio.
Yeah.
Mais kama unafaa comme parce que comédie anasema mirinda kwa mfumo na mwambia sasa niko comédien ni kintu barinzira nakyo, donc c'est-à-dire ni Mungu ndio alinipatia yako. Kama mimi natumikisha kile kintu Mungu alinipatia, bubaya kupata.
Wow. Sasa kwa nini wachungaji wako aidha mapadri sijui wanani sijui dini lao kama ni shehe kama nani, kwa nini wanakuwa wanakukataza, aidha wanasema kwamba ni dhambi, aidha wanasema kwamba usifanye? Kwa nini?
Non, abanikataze nisifanye bana, donc base nifanye mais hapana, donc parce que mu contexte yenyewe bantu bana comprendre chanze, donc pakusema ishe tôt ou tard batamuingisha muda kuingisha, donc to pale mi bananikia njo mipaka, bananiambia fanya mais usifanye hivi, fanya mais usifanye hivi.
Wow. Yaani leo ukipata mtu anakwambia atakupeleka sehemu uwe na jina kubwa kama lakina tuzungumzie Stephen Kanumba marehemu, aidha kama jina la KP wa Aquino, huwezi kufanya?
Donc kama mimi naichika c'est que mimi sina na akili, parce que déjà na shipa tuanza wasa ah shia ba, donc pakubambi faut pas kivi, mais depuis ti leo presque Grand Katanga yote mzima bananifamia shabamba dawa. Mena kama mimi nafika mwini niveau ndio nasema hapa sasa nibambe dawa nipande, donc shimishwe kile miko nafanya njoo miranza de zero ti mimi nafika hapa na Mungu. Donc je crois que mkuendelesha pake hivi tutafika tena kule tunatafuta.
Wow. Tuko na KOKODIOKO na nyumba, mwandikie ujumbe, mpigie simu, atakusikia. Tuna message nyingi nitazisoma, lakini hili swali litakuhusu KOKODIOKO. Nikiangalia video zako nyingi hapa, kuna ya dakika 2, ya dakika 5, ya pour 3 minutes, ya pour quelques minutes. Sijui ni kwa nini mnakuwa mnafanya short sana, hamfanyi zile za nani kubwa ndefu, aidha dakika ndefu. Inakuwa ni ukosa ubunifu, aidha ni ubovu wa kufanya kazi kwenu?
Non, ma inspiration ya kufanya ya mirefu tuko na, mais juste on essaie de s'adapter bon, actualité, parce que actuellement ukifait video ya mrefu sana c'est difficile bantu baifate kumwanzo na kumwisho, parce que na kama on a remarqué réseaux sociaux bantu wanakuwa naifata zaidi TikTok, banaifata sana kushindia peut-être hata télévision imashiku. Maintenant tunajiadapte parce que pa TikTok mtu ashezi kuikala eko besoin aone ma video ya mingi, ekale pa video kama ni 30 minutes, non, jo parce que jo pale tunaessayer kufupisha mabintu, donc muna condenser kintu 3 minutes mtu anacheka, 1 minute mtu anacheka, anapita kwa mambo mengine.
Yeah. Wow. Na unakuwa na malengo zaidi na unafikiriaga kuweza, aidha unakuwa unatamani sana kukutana na msanii gani wa comedy wa ulimwenguni, nikimaanisha wa Afrika bara, aidha msanii yeyote mwingine wa comedy, ni nani ambaye unakuwa unalenga kuweza kufanya naye collab?
Kati ya wasanii wa comedy ambao tunawajua wakina Clam Vevo kutokea Tanzania na wengine, sijui msanii gani ambaye labda umewahi kumfikiria wewe kufanya naye comedy?
Ah, bon, disons que mimi nikaa na rêve peut-être ya kutourner na comédien moi ni bya bongo. Ni bya bongo. Peut-être ça dépend ma inspiration ile mina juu mimi natournaka, ça inadépendra na ma inspiration. Kama mimi napata inspiration, mimi nase hii video nikitourner par exemple na les 20 heures itabamba, vu que miko na numéro yake mitamtafuta. Kama mimi napata na video na se hii itaendelea kutourner na mtu fulani, mimi namuita. Mais dire que mimi nikaa na rêve moi c'est faut tourner paka na mtu fulani, ah, ile mishikale nayo.
Ah, okay. Kumbusha kitu.
Kwanza umenikumbusha kitu.
Nilipopata namba yako nilikuandikia hapo hapo ukanijibia.
Nilipopata namba yako nilikuandikia hapo hapo ukanijibia.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wa comedians kama wewe ambao hadi sasa nawaandikia hawanijibu.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wa comedians kama wewe ambao hadi sasa nawaandikia hawanijibu.
Mfano.
Mfano.
Hivi unahisi kwamba ni kitu gani kinachowafanya nyinyi wasanii mkiwa mna majina makubwa mnafikia hatua ya kuto kujibu tena message za watu?
Hivi unahisi kwamba ni kitu gani kinachowafanya nyinyi wasanii mkiwa mna majina makubwa mnafikia hatua ya kutokujibu tena message za watu?
Kwa nini?
Kwa nini?
Bon, premièrement, donc ni peut-être.